Kutokana na vyakula tunavyokula, vinywaji tunavyokunywa, dawa tunazotumia, pamoja na mazingira tunayoishi, miili yetu imeathiriwa na kujaa sumu za aina mbalimbali. Kwenye video hii leo, nitakueleza dalili za kufanya utambue kuwa mwili wako una sumu na pia nitakueleza namna ya kuweza kuondoa sumu hizo. Kabla hatujaendelea, tafadhali bofya hiyo button iliyoandikwa subscribe hapo chini ili ujiunge nasi, na hii itakuwezesha kufahamu kila tunapoweka video mpya inayohusiana na masuala mbalimbali ya kiafya kama haya. Dalili kuu zinazoweza kuonyesha kwamba mwili wako una sumu ni kama zifuatazo. Dalili ya kwanza ni kuchoka sana kila mara hata bila kufanya kazi nzito. Dalili ya pili ni kutoa jasho lenye harufu mbaya na kali sana. Dalili ya tatu ni kutoa harufu mbaya mdomoni hata kama unasafisha kinywa na kupiga mswaki mara kwa mara. Dalili nyingine ni kunenepa sana kusiko kwa kawaida na kuwa na kitambi kisicho na afya, yaani kitambi kimekaa ovyo ovyo tu mpaka mwenyewe unakichukia. Dalili nyingine ni kukosa appetite au hamu ya kula, kukosa choo kwa wakati au kuwa choo kuwa kigumu sana na chenye harufu mbaya. Kumbuka, ushauri wa kitaalam ni kwamba mtu mwenye afya njema anapaswa kupata choo walau mara 3 kwa siku na zikipungua walau ziwe 2. Na dalili nyingine ni kujamba na kutoa gesi yenye harufu mbaya na kali sana kama vitu vilivyooza kwa kipindi kirefu. Hizo nilizotaja hapo juu ni dalili ambazo zinaweza kukuonyesha kuwa mwili wako una sumu. Lakini dalili zifuatazo zikiambatana na hizo zitakufanya uwe na uhakika zaidi kwamba mwili wako una sumu. Dalili hizo ni kukosa usingizi vizuri au kukosa usingizi kabisa, homa za mara kwa mara kutokana na kinga za mwili kuwa chini, ngozi kufubaa, maumivu ya kichwa mara kwa mara, kushuka kwa uwezo wa kufikiri, mvurugano wa homoni kwa akina dada, na hii hupelekea kushindwa kutambua mzunguko wako wa hedhi vizuri kutokana na kubadilika badilika mara kwa mara. Na dalili nyingine ni kukosa hamu ya tendo la ndoa. Iwapo utaona dalili kama hizo, tambua kuwa mwili wako una sumu. Uwepo wa sumu katika mwili husababisha mwili kushindwa kufanya kazi zake kikamilifu, yaani mfumo wa mwili hushindwa kufanya utendaji wake kwa ufanisi unaotakiwa. Ndio maana husababisha dalili ambazo nimezitaja hapo awali. Pamoja na hayo yote, ukijiona kuwa una dalili hizo na au una tatizo la sumu katika mwili wako, ukienda hospitali, ziko njia za kitaalamu zinazoweza kusaidia kuondoa sumu katika mwili wako. Lakini pia kuna njia mbadala za dawa asili ambazo hazina kemikali zozote ambazo ukizitumia zitakusaidia kuondoa sumu na kemikali zote zilizo katika mwili wako. Baada ya kutumia dawa na virutubisho hivi, utaanza kuona mabadiliko makubwa kwenye mwili wako kama vile ngozi kupendeza, kupata choo kilaini na kwa wakati, kuwa na nguvu maradufu, homoni kukaa vizuri na pia kupunguza au kuondoa kabisa kitambi ambacho ulikuwa nacho. Asante sana kwa kuangalia video hii mpaka mwisho. Nilikusomea makala hii ni mimi Flora Richard, na iwapo una swali au unahitaji ushauri kuhusu tatizo la kiafya ili au lingine lolote, basi usisite kuwasiliana na dokta kwa namba zinazopita hapo chini. Asante na kwaheri.